Wewe kijana wa kazi, kijana ambaye anapenda michezo, anapenda ustaarabu, lakini pia ana shughuli na watoto. Bwana Devi, hebu tuelezee hizi mbio za Wilolesi unasemaje?
Kwanza kabisa nipende kushukuru waandaaji wazima wa hizi mbio za Wilolesi. Siku ya kwanza nimezisikia mbio hizi, yani nilifaidika na nilifurahi sana kwa sababu kwanza mbio zenyewe zimegusa maeneo husika, eneo husika ambalo linagusa watoto kama hao. Unajua kuna watoto wadogo ambao manake wanazaliwa wakiwa njiti, kuna watoto ambao wanazaliwa wakiwa na matatizo, sawa. Sasa dokta wetu akaona si vema wale watoto wakapata shida, basi aanzishe mbio za hisani kwa ajili ya kuwachangia wale watoto na matibabu. Sisi kama Mchawi Bei, kwa sababu sisi vile vile tunafanya biashara ya watoto, nguo za watoto na vitu vingine vya watoto, michezo ya watoto, tumeona ni lazima tusapoti, sawa, hili jambo ili liweze kwenda. Kwa Mchawi Bei tunaungana na Wilolesi Marathon miaka yote itakapokuwa inafanyika. Sasa.
Tumeshangilia, lakini tumpishe mwenyekiti wetu Bwana Yusuf Mwikoki aweze kusema neno na kukabidhi sasa tiketi rasmi.
Asante sana. Mimi nikiwa mwenyekiti wa Wilolesi Marathon nakushukuru sana Bwana Tweve kwa kutuunga mkono kwenye hili jambo ambalo lina thawabu pia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakushukuru kwa mchango wako wa shilingi 100,000. Umewadhamini watoto 10 kwenye hii marathon yetu. Kwa hiyo Mungu akulipe pale ulipotoa. Naomba nikukabidhi tiketi yako ambayo umetuchangia.